Tukisonga mbele ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali mjadala unaoendelea kuhusu kinara wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya almaarufu Kingpin, akiutaja kuwa usio na maana na unaodhuru maendeleo. Akizungumza katika kanisa la ACK mjini Kiambu, Gachagua amesisitiza kuwa juhudi zake za kuunganisha eneo la Mlima Kenya nyuma ya Rais William Ruto ni sehemu ya mkakati unaolenga umoja wa kitaifa. Gachagua vilevile amesisitiza kuwa hakuna kipengele cha kikatiba cha mfalme wa kisiasa na hana nia ya kufuata wadhifa huo.
My office is in Harambee House na ingine iko Karen, and there is a salary and there is a job to do. So if there are people who are interested in that position, si wachukue waendelee na kazi yao, then watuambie ofisi yao iko wapi, functions yao ni gani, mshahara yao ni pesa ngapi, wataretire siku gani. So hiyo, let us not, people want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am deputy president for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais, Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. It's already too much. If I just tell you my duty so that you know, I have no time for that kingship nonsense. Sina hiyo time because mimi niko busy. I'm too busy that I can hardly cope. If I just tell you my duties, ndio wale wanataka hiyo kiti waende watafute. I am the principal assistant to the president. Mimi niko hapo, mtu ya kuitwa kuja, kimbia hapa. Fanya we, fanya, niko hapo. I chair cabinet committees on behalf of the president. Every week I have a meeting for 7 hours with the cabinet. Wanakuja, tunapanga kila kitu, tunapelekea rais. I also coordinate the implementation of those decisions. Kufuatilia ile maneno yote cabinet imepitisha, mimi nafuatilia.